Mwanadamu, mwanadamu, mtu uliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, mtu ambaye ni hekalu la Mungu mwenyewe. Ni nyakati za kuishi ndani ya kusudi la Mungu, ni wakati wa kuishi ndani ya maisha ya Mungu. Maisha, wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Upo duniani kwa kusudi maalum, upo duniani kwa kazi maalum. Usijidhuru, usijidharau. Ni kweli mazingira yamekukatisha tamaa, ni kweli kabisa wanadamu wamekuvunja moyo, ni kweli kabisa ndugu wamekutenga, ni kweli kabisa umezungukwa na watu wabaya, lakini yuko Mungu wa mbingu na nchi, yeye aliyekuumba, yeye aliyekuweka, yeye aliyekuhifadhi, yeye aliyekutunza. Mtazame yeye, muangalie yeye. Kisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Sifa ya kwanza ya Mungu, yeye ni muumbaji. Sifa ya pili ya Mungu, akisema amesema. Maana alisema ikawa, aliamuru na ikasimama. Kwa maana yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka, anaweza yote, anatosha yote, anatosha kabisa. Mwanadamu, poteza vyote, usimpoteze Mungu kwenye maisha yako. Poteza vyote, usipoteze imani kwenye maisha yako. Paulo anasema vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwenye maisha yako shetani anawinda sana imani yako ya kweli. Kwenye maisha yako shetani anawinda sana imani ya kweli. Anataka kutoe kwenye Ukristo, anataka kutoe kwenye kweli ya Mungu, anataka kuhamishe, kwa sababu ni mtu mwenye masikio ya utafiti, ni mtu unayependa kutafuta habari zisizokuhusu. Badilika! Wewe ni chombo, wewe ni mtu maalum, wewe ni mtu uliobeba kusudi maalum. Ni kweli kabisa, ukiwekwa upande wa Mungu, tukikukuta kwenye uimbaji unaimba vizuri, lakini ukienda upande wa giza, kama sio yule aliyekuwa kanisani, unamchanganya Mungu. Wewe sio wa moto, sio wa baridi, wewe ni vuguvugu. Mungu atakutapika. Badilika! Wewe ulioumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Mungu amekuweka, lengo ni kutawala. Mungu amekuweka, lengo ni kumtumikia. Mungu amekuweka, lengo ni kumfuata. Mungu amekuweka, lengo ni kumshika na kumtunza. Shika imani yako, tunza imani yako, isamini imani yako. Wewe ni mfano wa Mungu, wewe ni sura ya Mungu. Ndio maana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki, ndege na wadudu na vyote. Haleluya! Badilika mwanadamu, badilika. Kila utapo leo shetani anakutafutia sababu. Kila utapo leo shetani anakutafutia sababu. Mungu yeye ni mwenye nguvu, anataka uwe msafi, anataka uwe mtakatifu. Geuka, acha ubaya. Geuka, acha mabaya. Geuka, acha kulipa kisasi. Geuka, mwangalie Mungu. Musa aliposema nitageuka niaone maono haya, nitageuka, nitageuka. Alipotia moyoni mwake pale, alipotia nia moyoni mwake kwamba nitageuka, Musa akageuka. Amesogea pale, Mungu akamwambia vua viatu vyako, maana sehemu ukanyagapo, mahali ukanyagapo ni nchi takatifu, ardhi takatifu. Kusudi la Mungu kukuweka duniani sio kukutesa, ila unajitesa wewe mwenyewe. Wewe siku zote umemwona Kristo kwa sura moja tu. Kuna kipindi Mungu anakupitisha ili upate kujitambua, ili upate kujielewa kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Upitapo kati ya maji mengi, Pitapo kati ya moto, maji hayatakugharikisha wala miali ya moto haitakuunguza. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu umembeba. Ishi kwenye wazo la Mungu. Ishi kwenye mapenzi ya Mungu. Usijiangalie wewe, angalia walioko nyuma yako. Usijiangalie wewe, angalia kizazi kinachokuja baada yako. Haleluya. Badilika, badilika, badilika. Simama kwenye kusudi la Mungu. Simama kwenye kuomba. Simama kwenye kutoa. Simama kwenye ushuhudiaji. Simama, simama. Mkristo, simama kwa zamu yako. Tasoma kitabu cha Zaburi 8 mstari wa 4. Zaburi 8:4. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Binadamu hata umwangalie. Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemtia taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake: kondoo, ng'ombe, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kitambaacho njia za bahari. We Mungu wa Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Lengo la Mungu kukuumba wewe, kwa kupitia wewe Mungu atukuzwe, kwa kupitia wewe watu wamfuate Mungu. Lakini leo ona vituko unavyovifanya. Ona leo vituko unavyovifanya. Wewe ni wa kuacha kuja maombi, wewe ni wa kuacha kwenda maombi, wewe ni wa kuacha kuomba, wewe ni wa kuacha kushuhudia, wewe ni wa kuacha kuomba, wewe ni wa kuacha kusali. Eti unaangalia wanadamu wanasema nini kwenye maisha yako. Hacha kuangalia wanadamu wanasema nini, muangalie Kristo Yesu ambaye siku moja utasimama mbele ya kiti cha hukumu pale. Kila neno lisiokuwa na maana utaitolea hesabu yake. Mungu akubariki.